Yo ebwana, sasa hivi baada tu ya msanii Mbosso kutoka kwenye kundi lile la WCB ama kwenye lebo ile ya WCB, sasa hivi amekuwa ni msanii mkubwa kabisa ambaye atakwenda kujitegemea mwenyewe rasmi akiwa yuko kwa management, yani akiwa na management yake kivyake yani alafu kwenye management yeye ndio boss. Nadhani mpaka hapo umeweza kunielewa. Sasa alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini alikuwa anapiga show. Baada ya kutoka WCB alikaa muda kama miezi mitatu hatoi nyimbo anapiga, lakini show alikuwa anazipiga, show hizi za CCM alikuwa anazifanya sana sana, lakini sasa ni mpaka sasa mwezi huu wa sita ameweza kurudi rasmi kwenye game sasa na kutambulisha management yake mpya ambayo atakuwa anafanya nao kazi na hata pia kutoa albamu yake mpya ambayo inajulikana kama vile Room namba 3 pale, na kuna ngoma zake kadha wa kadha hazijahiti zote, lakini kuna zingine ambazo zimehiti, inajulikana kama vile ile bonge la dada, na kuna nyingine hii yani inajulikana kama Aviola, lakini wengi wanapenda kuita bonge la dada, na kuna nyingine hii Power ndo imezidi kuhiti sana kwenye ile albamu yake ambayo aliitoa muda tu baada ya yeye kutoka WCB. Huyu Mbosso Khan sasa hivi yupo na lebo yake inayojulikana kama vile Khan Music, na kwenye ile shughuli ile ya kuzindua albamu yake basi alikuwepo, alimwalika Aslay na kuweza kumpa maua yake Aslay na kuweza kumsifia sana kwa kusema kwamba Aslay ni mtu mmoja ambaye alisababisha pia Mbosso kufanikiwa kimziki mpaka sasa hapa ambapo alifikia, sababu anasema kwamba Aslay ni msanii alianza kitambo sana. Nakumbuka Aslay akiwa anaimba akiwa mdogo, tena naniuma kwa sana eo, nikitoka naenda kumwambia mama inaniuma kwa sana. Unakumbuka hiyo nyimbo mtazamaji? Ni nyimbo ya Aslay kitambo sana, kitambo sana, nadhani 2010 huko ama 2012 huko, kitambo sana. Sasa kwa hivyo Mbosso anasema yeye alikuwa ukuaji wake alikuwa anamuona Aslay akiimba, kwa hivyo ni mtu ambaye aliweza kumuinspire sana katika game hii ya mziki. Na pia anasema ni Aslay ndo alifanya yeye alisababisha yeye yaani Aslay alimsababisha Mbosso kujiunga na kundi lao lile la Yamoto Band, na hapo ndipo kipaji cha Mbosso kikawa kinaonekana pale, na baadaye waliposambaratika basi Mbosso akachukuliwa WCB na hawa wengine basi kila mtu akaendelea kuimba kivyake. Ndio mpaka safari hii huyu msanii Mbosso amekuwa mkubwa, anasema hawezi kumsahau Aslay. Kwa hiyo anazidi kumpa Aslay maua yake, na anasema kolabo huwa anatamani sana kufanya na Aslay, lakini Aslay anamrukaruka na mkwepa kwepa, lakini anatumaini ipo siku moja watafanya kolabo. Kwa hiyo masuala ya kolabo sio eti ni jambo kubwa, lakini msanii Mbosso anasema kolabo watakuja kufanya hivi karibuni. Ni vile Aslay kila akimtafuta Aslay hampati tu, sijui Aslay anajificha ficha wapi. Huyu naye mzee Aslay hajulikani anajificha wapi, sababu Mbosso akimtafuta waweze kutoa hit basi anakuwa hapatikani kwenye yale maeneo yake. Lakini sasa hivi tutarajie kabisa kolabo kutoka kwa Aslay na huyu Mbosso. Na anasema Yamoto Band ilikufa, lakini bado wanaweza wakarudi tu wakatoa manyimbo na kila mtu akaendelea shughuli zake, lakini wakawa wanakutana na kutoa nyimbo kama vile Yamoto Band ya zamani ile ambayo iko na Mbosso, Aslay, Nokbel na huyu Beka Flavour. Sasa hivi baada ya kuzenguana kila mmoja akashika 50 zake kabisa, lakini bado wapo na bado wanaendelea kufanya vitu kama vilivyo. Bwana Umbea Media TV ndio tunakuletea habari hizi za wasanii mbalimbali ambazo zinaendelea kuwa headline hapa mtandaoni. Sasa wewe unapokosa kusubscribe basi utakuwa unapitwa na mengi. Nafaa uweze kusubscribe ili tuzidi kuenda sote sambamba.
Napodondosha video ziwe zinakufikia.